E bana, kwenye kodi ya 255 kuna good news, au sio? Album ya kwanza kutoka kwa msanii Harmonize, Afro East, ambayo ilitoka mwezi Machi mwaka huu 2020, tayari imeshafikisha wasikilizaji milioni 10 kwenye mtandao wa AudioMack. Afro East yenye jumla ngoma 18 huku nyimbo 8 zikiwa tayari na video, inakuwa album ya kwanza ya msanii kutoka Tanzania yenye wasikilizaji wengi zaidi kwenye huo mtandao. So tumepiga story pia na uongozi wa Harmonize. Unajua Harmonize ilikuwa Dodoma, so yupo kwenye ndege sasa hivi kupata time ya nini, yeah, kidogo inakuwa ni mtiti.
Yuko njiani, yeah.
So uongozi wake umezungumzia kuhusiana na mafanikio hayo ambayo msanii wao ameyapata kwenye lebo yao.
Kikweli tunashukuru sana kwa sababu utakumbuka Afro East ni album ambayo wakati tunaiachia ni muda ambao ulikuwa dunia imekumbwa na janga kubwa la corona. Kwa hiyo hata wakati tunaiachia hii album hatukufanya promotion kubwa, kwa sababu huwezi kufanya promotion ya muziki wakati dunia inazungumza lugha moja ya ugonjwa. Kwa hiyo kikweli sisi inatupa faraja kubwa na inatuonyesha kwamba jinsi gani mashabiki wetu na Watanzania na Afrika kwa ujumla wamekuwa wakitusupport sana kwenye kazi tofauti tofauti ambazo zimekuwa tukiziachia. Yeah. Unajua kazi yetu sisi ni kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ukubwa wa au mapokezi makubwa ya project inategemea sasa na ubora wa kazi ambao umeifanya. Kwetu sisi kazi yetu ni kuangalia tu ubora wa kazi. Kwa hiyo mapokezi makubwa au ubora mkubwa, mashabiki na wadau ndio wanajua. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kufanya kazi nzuri, then tunafikiri itapokelewa vizuri na kwa ukubwa zaidi.